Una maziwa ya moto?
Ndiyo.
Shingapi?
Kikombe buku.
Hamjachanganya na maji, maana mnaikaga maji mpaka nabadilika ladha. Ni mazito.
Tutakuwekea na unga.
Unga mimi nataka uji. Udugu. He, jamani udugu, mimi nikajua tayari ushaagiza, kumbe bado. He, mimi nahisi kichwa kinaniuma hapa, nitakuonjea chapati, mimi nataka niagize savana moja kutolea hangover. He, Helena jamani, ndo savana asubuhi. Si utafute supu. He, shoga yangu niache bwana, hakuna mwenye hakika wa supu kwamba inatoa hangover. Pombe haramu, mwingine atoa hangover kwa maji ya baridi. Mimi dawa ya moto ni moto. Mzee wangu, naomba savana ya baridi.
Sawa mjukuu wangu, na chapati ngapi au utaonja kwa mwenzako?
Chapati wewe zinakuhusu nini? Leta savana hapa. Unataka tuonekane tu 2000 tuna adabu. Helena sikakuelewa. Atajua yeye lazima nimtingisha, ajue kama Helena yupo ndani ya nyumba. Mimi nakaga kimya.
Sawa, koma kutingisha vimejaa vikumwagikie. Na wewe maziwa mazito na chapati ngapi?
Chapati nne moja ya shoga yangu.
Aha, yani chapati tatu na maziwa mazito. Haya.
Hawezi ukaamini. Fredi kaniambia atakunioa. Kaniambia mwezi wa 8 tunaenda Marekani mara moja. Ehe, kuna vitu vyake sijui sahau passport sijui nini. Ehe, ndio. Kwa sababu sasa hivi atakumpataka mke wake. We, mimi ndo kushika nyumba.
Usiniambie. Dada wa Savana, samani, friji haijapata moto.
Kwa hiyo
Mlio wa kuku kipi hujaelewa hapo? Nini maana ya kuambia friji haijapata moto? Nini maana yake? Mbona tangu ufike unachongoka tu dada wa watu? Huwezi kuagiza vitu kwa ustaarabu. Savana zipo za moto, za baridi hazipo. Utaagiza utaendelea kubishana.
baa kubwa hivi inakosa savana ya baridi, ndo nashangaa.
We nature ukushangaza nini? Na wewe utumbo kagala la taka. Na hapo ndo unaingova mwanamke unajua overdose na chapati tatu na maziwa mazito maana mepesi ushibi. Na hapo ndo unaingova. Baadaye ushangae utumbo wako. Sasa wewe ukiwa na njaa unakula mgahawa mzima. Maziwa mazito uleta ng'ombe hapa ukamuliwa maziwa ya kwanza. Na wewe wa savana na chapati, mlevi sugu. Eti dawa ya moto ni moto, unatoa ngova na bia. Wewe mwanamke una tumbo na kiwanda. Uenda kunivisha na uzio wa kung'aa ujana uliofifiza wewe. Na wewe unajua maono yangu. Mbwa wewe, mtoto usiyekuwa na adabu ya kupewa wala ya kutupiwa mkononi. Mikono haidaki mema, kila mmoja unamfakamia kisa umepewa kelele. Ndio kila baa jikuta na mapanda kwa mapanda gani shepu imeliwa na wadudu. Rangi kama umegongwa na nyoka, miguu ya kijani unapaka losheni gani wewe kahaba usiku eti? Wategemea reception miguu hata punda anayo mama. Sasa kama mmezoea kuvamia, mimi sio watu mnaovamiaga mabinti nyie, sawa? Mabinti majikuta wachachu kama mbilimbi changa. Nyie ndio shetani anasubiri mnywe naye savana meza moja. Mmeishia form ngapi?
Afo form 2.
Hakijamaliza hata form 4 kiataka maziwa mazito. Wewe ungefika chuo ungetaka uletewe na chuchu za ng'ombe uamini kama ni ya kwake. Wazazi wamelipa huko ada, muwasaidie nyie mpo huko mwasaidie ng'ombe zenu kichwani. Haya, amkeni hapo. Hizo hela mkatumia wazazi wenu huko. Hamsheni shape kama bolti za injini ya basi, shape zimeenda jando. Haya, mkatumie hela wazazi wenu.
Oho,
Ole wenu msiwatumie.
mi yangu kafa.
Kamwekee juu ya kaburi.